Linasema habari za wenye uwezo, linasema habari za wenye mamlaka. Hivi katika mahala pote tunapoishi kuna watu wenye uwezo na kuna watu wenye mamlaka. Kwa hiyo neno la Mungu linasema tukawe tayari kunyenyekea na kutii kwa kazi njema. Alikuwepo mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Ayubu. Alikuwa ni mtu mkuu sana katika nchi ile, lakini alikuwa anajua kunyenyekea, alikuwa anajua kutii. Mungu akawa anajivunia mwanadamu chini ya mbingu.